Kahawa members wanaendelea kulima kahawa vizuri, lakini kuna matatizo ya hapa na pale nataka kuaddress. Saa hii tumepeleka kahawa yetu. Mbeleni tulikuwa tumepeleka kahawa CMS, lakini serikali ikasema tupeleke kahawa KPCU ama zile millers walikuwa wamepewa barua za milling and marketing, na kahawa yangu nilichukua ile ilikuwa Central Coffee Museum nikachukua nikapeleka Sagana KPCU, New KPCU. Ingine ile ilikuwa imesagwa, ile ilikuwa tatu sete nikachukua nikapeleka Dandora. Na ile ilikuwa imebaki kwa factories nikachukua nikapeleka in the nearest new KPCU branch which is Meru, na kahawa yetu ile mingi saa hii ni kama imesagwa. Sasa ile shida tuko nayo wakati kama huu nilikuwa nimelipa the payouts, lakini saa hii sijalipa, na kwa sababu ile kahawa nilipeleka kwa KPCU imeendelea huko, na shida ile nilipata huko ni mambo ya milling. Tuko na shida, hata factory managers wangu saa hii kuna wengine wako huko wana supervise ile kahawa inasagwa, na ile kahawa tumemaliza kusaga imepelekwa Dandora for the catalog, lakini ile system wako nayo it is very slow.
Kwa hivyo tungeomba wale viongozi ambao wanasema ni reforms za kahawa wanafanya, pia waangalie kwa njia nyingine, maanake sasa kama rate ingekuwa tuseme ingekuwa ni shilingi 70 kwa wakati huo, ukitoa hiyo gharama sasa ya mambo ya double transport, mambo ya warehousing mara mbili, mambo ya offloading mara mbili, utapata mkulima badala ya 70 labda atafuata 50. 20 imepotea kwa sababu ya double charge ya transport, warehousing na mambo ya milling. Kwa hivyo serikali tafadhali, wale watu ambao ni wahusika wakuu na wale wanataka mkulima wa kahawa afaidike, waangalie na si kuangalia mambo kwa juu, yaangaliwe kwa chini.
Kwa sababu hiyo kahawa haijalipwa mwezi wa 8 vile tumekuwa tukilipwa. Watu wengi hawajaweka kahawa fertilizer, hawajapewa pata ile ndawa ya kuspray vitu vingi. Kama saa hii tumeambiwa tuspray, hatuna ndawa. Factory huwa inatusaidia, wanatutafutia hiyo ndawa, lakini kwa sababu hawajauza kahawa saa hii hawajaweza kutupea ndawa. So hata hiyo kahawa yenye tunaenda kuvuna mwezi wa 4 tuna hiyo changamoto kwa sababu hatuna fertilizer ya kuweka yenye tunapaswa tuweke saa hii, hatuna ndawa ya kunyunyizia, na tusiponyunyizia kahawa ndawa itakuliwa na hao wadudu wenye wanaharibu kahawa. Shida ingine ni kwamba kahawa tu watu wengi hapa wanalima hiyo kahawa, na tusipopata hiyo pesa ya kahawa utakuta hatuna pesa ya kupeleka watoto university. Unajua mwezi wa 9 sana sana ndio watoto wengi wanapelekwa shule, alafu January nao. So kwa sababu hiyo kahawa ndio tunategemea, wazazi wengi hawana hiyo pesa ya kupeleka watoto shule, hata yale mahitaji madogo madogo yenye watoto wakiwa likizo wanahitaji, hakuna pesa ya kufanya mambo kama hayo. So hiyo imekuwa changamoto.
Mwezi wa 3 nilikuwa nikifikiri rais wetu akisema ataondoa mroka ipate pesa, akumbe pesa hakuna. Mwezi wa 8 kaongezea mwezi wa 9 tena hakuna. Rais wetu, wakulima wanaanza kukufa na njaa. Angalia tumbo yangu. Mwaka huu mwezi wa 9 ipeleka mtoto university, hata saa hizi nitatoa pesa wapi? Sababu nilikuwa nikifikiria tutalipwa pesa hizi za kahawa, hata mwezi wa 10 hakuna. 11, mwezi wa 11 hakuna pesa. Sasa hata nilikuwa nikifikiri nitakula Disemba Christmas. Sina matumaini sababu kahawa haijauzwa. Wakulima wameteseka ya kutosha. Tulikuwa tunafikiri kung'oa kahawa, tukaambiwa na viongozi wetu tuongojee hao wanatuongoza hapa mbele. Rais wetu na Gachagua, fikiria wakulima wa kahawa. Huko Meru tuko na shida.